Mtazamaji, ni wakati mwafaka tunakutana hewani katika runinga yetu ya Top Notch Media, na natumai kwamba u mzima na siku imekwenda salama.
Ikiwa ni mara yetu ya kwanza kuwatangazia matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka stesheni yetu ya Top Notch Media, langu jina ni Malin Waithera.
Nami ni Zapi Nyachoti. Mwanzo tupate vidokezo. Mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa maafisa wa baraza la Kenya, Peterson Wachira, anasema magenge yanayodaiwa kuwepo katika Wizara ya Afya ambayo anasemekana kudhoofisha mfuko wa kitaifa wa bima ya afya bado yako hai kadhaa baada ya mpito kwenda kwa mamlaka ya afya ya jamii.
Akizungumza Jumanne saa chache baada ya maafisa wa kliniki kuanza mgomo wao usiku wa manane, Wachira alisema magenge ya Wizara ya Afya yako nyuma ya changamoto ambazo Wakenya wanakumbana nazo katika mpango mpya wa afya ya umma. Brenda ana taarifa kina.
Akizungumza Jumanne saa chache baada ya maafisa wa kliniki kuanza mgomo wao usiku wa manane, Wachira alisema magenge ya Wizara ya Afya yako nyuma ya changamoto ambazo Wakenya wanakumbana nazo katika mpango mpya wa afya ya umma. Aliambia Nation FM kuwa tuko hapo kwa sababu ya maafisa wafisadi. Wakati wa uongozi wa Mutahi Kagwe, wao kama vyama walionyesha wazi kuwa kulikuwa na maafisa wafisadi katika shirika la bima ya afya ya kitaifa na Wizara ya Afya, lakini Kagwe aliwapuuza.
Is some of the people within the ministry, some of the people within SHA, some of whom we even know they own hospitals and they are leaders of SHA, which is conflict of interest and unethical. And by the way, we are going to write to the Ethics and Anti-Corruption Commission to tell us whether that is ethical for people who, of course, will have a conflict of interest to do that. These people, some of those who own these facilities, for KMPDC, what is their interest? Their interest is that they should be able to register all the facilities so that if you want to use SHA, you come to us.
You go. Yeah.
And so when you go to them, they get the money. It's not the doctor that is benefit. But then also, if you have to see anybody through SHA, they don't care whether it's the laws they'll wait, you'll wait to change. You have to be registered with us so that you bring that money to us. And of course, some of the people in the ministry, they benefit because they also sit in those boards.
Okay.
But also there is now the
Hata hivyo, baadaye alikiri kuwa wizara hiyo imejaa maafisa wafisadi. Aliongezea kuwa anataka kuwajulisha Wakenya kwa wazi kwamba maafisa wafisadi waliokuwepo katika shirika la bima ya afya bado wapo na wanaendelea kufanya kazi. Mamlaka ya afya ya jamii inakumbwa na changamoto za mifumo, matatizo ya uthibitishaji ya wagonjwa, ukosefu wa uwiano katika malipo ya fidia, miongoni mwa mengine, licha ya Wakenya kuchangia asilimia 2.75 yao ya kila mwezi kwa mpangilio huu. Waziri wa Afya Deborah Barasa amekuwa akiwaomba Wakenya wawe na subira na anasema wizara yake inakagua viwango vya manufaa ya mipango huo na atatangaza mabadiliko tarehe 1 Machi.
Body to guide decisions around the Social Health Insurance Program. The panel brings together experts in health economy, epidemiology, actuarial science, and health science. Their mandate? Reviewing and recommending health benefit packages to ensure comprehensive care.
Nikiripotia Top Notch Media, mimi ni wenu Brenda.
Mamlaka inayohusika kudhibiti matumizi ya mihadarati NACADA imejitweka kuendelea kuchukua hatua kali kudhibiti utoaji wa leseni za uuzaji wa vileo mbalimbali haswa karibu na taasisi za elimu.
Mwakilishi wa NACADA Theresa Mwangi amenena kuwa juhudi wanazochukua zinalenga kulinda haswa wanafunzi dhidi ya mihadarati na vileo. Wakulima wa miraa sasa hawana budi kuonyesha hisia zao. Hii ni baada ya serikali kuongeza pesa katika bei ya uuzaji wa miraa.
Jared Kwe ana mengi zaidi.
Wakulima wa miraa wamepokea ongezeko maradufu kwa bei ya uuzaji wa miraa. Hii ni baada ya serikali kukagua bei ya miraa katika makundi yake tofauti.
For the first time tumepata hiyo pricing ya miraa. So hapo tunashukuru na tuseme ni asante.
Ongezeko kwa bei hizo zilifanywa wikendi iliyopita na kamati ya mfumo wa bei ya miraa. Bei zilizorekebishwa ni kama zifuatazo. Kiwango au gredi cha kwanza cha miraa ni shilingi 1300 kwa kilo. Hapo awali ilikuwa shilingi 700 kwa kilo.
Kiwango cha pili kwa sasa ni shilingi 700, gredi hii ikiashiria ongezeko kwa shilingi 350. Gredi ya Alele imepanda na shilingi 500, kumaanisha wanunuzi wataipata na shilingi 1000.
Mtu mmoja.
Habari zinginezo ni kwamba wakulima katika kaunti ya Nyeri, Embu, Kirinyaga na Meru wanadai kwamba mamlaka ya kilimo na chakula imewawekea marufuku dhidi ya kuuza makademia ambazo yanauzwa kama bado hayajakobolewa.
They don't work together with the county governments, which are supposed to handle the issue of the macadamia themselves.
Waziri wetu wa kilimo anunulie AFA mashini ya kupima kipimo ya kukomaa kwa makadamia. Makadamia ya Kenya haina mwezi, haina mwaka, sababu species tuko na za aina nyingi.
Aidha, wamemuomba waziri wa kilimo kuwanunulia mashini ya kupima kukomaa kwa makadamia. Nikiripotia katika kaunti ya Kiambu, langu jina Jared Kwe.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ameiomba mahakama kurejelea kesi yake dhidi ya ufisadi. Hii ni baada ya afya yake kudhoofika.
Mwanahabari wetu Hassan Hali ana mengi zaidi.
Aliyekuwa gavana wa Kiambu County Ferdinand Waititu aitaka mahakama kuirejelea kesi yake dhidi ya ufisadi ya shilingi milioni 588. Kupitia wakili wake Danson Omari, Ferdinand Waititu hajaridhishwa na uamuzi uliotolewa na mahakama ya chini. Hii ni baada ya Ferdinand Waititu hali yake ya kiafya kudhoofika akiwa gerezani na kupelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Akiendelea kungojea rufaa hii dhidi ya malalamishi yake ipitishwe, Ferdinand Waititu amekiri kwamba mahakama kuu tu ndio inaweza kumpa haki. Waititu ameomba kuachiliwa kwa dhamana kwani anahofia kuwa mahakama itachukua muda mrefu kumwamulia kwa rufaa yake. Nikiripotia habari za TNM, langu jina nafahamika kama vile Hassan Ali.
Kushindwa kwa Odinga kumesababisha hisia mseto nchini Kenya, huku viongozi kama Kalonzo Musyoka na PLO Lumumba wakikosoa hatua za Rais William Ruto na Waziri Musalia Mudavadi.
Wakidai kuwa diplomasia duni ilisababisha matokeo hayo. Rais Ruto alikubali matokeo na kumtakia Yusuf mafanikio katika nafasi yake mpya. Brian Odhiambo anatuarifu kwa kina.
Katika uchaguzi wa hivi karibuni wa uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC, Raila Odinga alishindwa na Mohamed Ali Yusuf kutoka Djibouti ambaye alishinda kwa kupata kura 33. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alikosoa Rais Ruto kwa kushindwa kwa Odinga, akidai kuwa Rais Ruto alifanya makosa ya kidiplomasia ambayo yangeweza kuigharimu Raila Odinga.
And I agree with Mheshimiwa Gideon. Yule amepoteza Addis Ababa sio Raila Odinga, ni William Samoei Arap Ruto ndiye amepoteza, na ndiye amedhuru sura ya nchi. Hebu angalieni kikundi cha Tshisekedi, I know him, ni rafiki ya Raila kwa mfano, alikuwa na maumivu, maumivu, huyu rais wako anafanya nini?
PLO Lumumba ameshinikiza kutimuliwa kwa waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi kutokana na kushindwa kwa Raila, akidai kuwa kidiplomasia duni kutoka kwa wizara hiyo ilisababisha hasara hiyo. Rais William Ruto alikubali matokeo ya uchaguzi wa AUC na kumtakia Mohamed Ali Yusuf mafanikio katika wadhifa wake mpya. Wakazi wa Kondele walieleza huzuni yao baada ya Raila kushindwa katika uchaguzi wa wenyekiti wa Umoja wa Afrika.
I take this opportunity to heartily congratulate Musa Ali for his election as the new chairperson of the Africa Union Commission.
Kwa ujumla, matokeo ya uchaguzi wa AUC yamezua hisia mseto nchini Kenya, huku viongozi wakuu wakikosoa na kutoa maoni yao kuhusu kushindwa kwa Raila Odinga. Raila Odinga ameondolea lawama Rais Ruto baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wa AUC. Raila alikiri kwamba Rais Ruto alimpea msaada mkubwa na hata kumpigia debe kumwandaa kwa ushindi huo.
Ruto only came and said he was going to support me when I really met him. And I want to say that President Ruto did everything possible. Support this campaign. They gave me all the logistical support that you needed.
Katika hafla ya ujumbe wa Kenya mjini Addis Ababa, Baada ya uchaguzi huo, Raila na Rais William Ruto waliahidi kuendelea kushirikiana katika masuala ya kitaifa na kimataifa. Brian Odhiambo, TNM.
Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi wa Mipaka Wafula Chebukati anaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Nairobi. Joseph Mutai ana maelezo zaidi.
Wengi walimuona wakati wa uchaguzi kwa takribani miaka 10 akiwa kama mwanachama wa IEBC. Wafula Chebukati baada ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022 alistaafu katika mkondo huu wa William Samoei Ruto.
Hereby declares that Ruto William Samoei.
Taarifa za kuhuzunisha ziligonga vyombo vya habari siku ya Jumatatu kuhusu kulazwa hospitalini hapa jijini Nairobi. Wafula Chebukati sasa anaripotiwa kuwa katika hali mbaya ya kiafya kulingana na taarifa kutoka kwa madaktari wanaomhudumia. Je, Wafula Chebukati atapata nafuu au vipi? Nikiripotia Top Notch Media, jina langu ni Joseph Mutai.
Tupate habari kutoka kwa Laura Nasimiyu kuhusu hali ya anga.
Idara ya utabiri wa hali ya anga imeonya dhidi kuhusu mvua kubwa katika maeneo mengi nchini kati ya Jumanne hadi Jumatatu. Kaunti hizo ni Nyamira, Nairobi na Kisumu. Wakati huo huo, mvua ya asubuhi, mchana na usiku pamoja na ngurumo za radi vinatarajiwa katika kaunti za Turkana, Samburu mapema wiki hii.
Na katika ulimwengu wa spoti, mengi yamefanyika ligi kuu nchini Uingereza pamoja na Uhispania, jinsi ambavyo Aquila Moseti anatufahamisha.
Hujambo mwanaspoti na karibu katika habari zetu za michezo. Tukiangazia masuala ya jungu la spoti ni kwamba mkufunzi wa klabu ya Manchester City Pep Guardiola anawania kumsajili kiungo wakati wa klabu ya Bayer Leverkusen Florian Wirtz kumbadilisha na kiungo wakati wa Manchester City Kevin De Bruyne. Kwingineko ni kwamba aliyekuwa mchezaji wa Manchester United Paul Pogba ametangaza kurudi uwanjani baada ya muda mrefu. Mshambuliaji wa klabu ya Manchester United Antony aliyeishia zake mkopo Uhispania katika klabu ya Real Betis amekuwa mchezaji bora katika mechi tatu alizocheza na kuchangia mabao matatu. Ni hayo tu kwa sasa, langu jina ni Aquila Moseti.
Tufuatilie kupitia YouTube Top Notch Media KE ama kupitia tovuti yetu ya topnotchmediake.blogspot.com. Jina langu ni Mali Mwethira.
Kwa heri.